Wewe umeamua nini? Maamuzi gani umefanya? Umefanya maamuzi gani kwenye maisha yako? Hili ni swali ambalo unatakiwa kujiuliza kila siku. Nimefanya maamuzi gani? Nini nimeamua? Kuna watu wengi sana ambao kwenye maisha utakuta, mimi chochote kitakachotokea nitafanya. Mimi bwana liwalo na liwe. Mimi bwana vyovyote vile. Mimi chochote kitakachokuja mbele yangu nitakifanya. No, a big no. Umeamua nini kwenye maisha yako? Wewe umeamua kuwaje? Umeamua kuwa vipi? Wewe umeamua tu kujuaje? Umeamua kufanya nini kwenye maisha? Siku inapoanza unaamua kufanya nini? Okay, maisha yanajengwa na maamuzi ambayo unayafanya leo. Mafanikio kwenye maisha yako yanajengwa na maamuzi unayoyafanya leo. Hakuna mafanikio ambayo yanakuja kwa ajali. Hakuna mafanikio ambayo yatakuja tu automatically. Kila kitu kinachotokea kwenye maisha kinakuwa kina sababu. Hivyo hakikisha kwenye maisha yako unafanya maamuzi ambayo yako defined. Lazima tujue umeamua kitu gani. Pengine mimi kuanzia leo nitaanza kwenda na muda. Mimi kuanzia leo nitaanza kusoma vizuri. Mimi kuanzia leo nitakuwa mzungumzaji bora. Mimi kuanzia leo nitakuwa mwalimu bora sana. Mimi kuanzia leo nitakuwa kiongozi bora. Hakikisha unafanya maamuzi ambayo yako defined, yanaeleweka. Kiwango chako cha mafanikio kinategemeana na kiwango cha maamuzi uliyoyafanya leo. Sio kila alternative inayokuja mbele yako unahitaji kuichukua. Sio kila kitu kizuri unatakiwa kukipata. Unatakiwa kuhakikisha unapata kitu sahihi kwenye maisha. Kitu sahihi ndicho unachotakiwa kukipata, ila sio kila kitu kizuri. Kwani pesa ni mbaya? Kila kitu ni kizuri. Hata sumu ya panya ni nzuri kwa muuzaji, kwa sababu inamsaidia aweze kutajirika, afaidike, apate faida, apate profit. Lakini ni mbaya kutumia kama chakula, kwa sababu ni kizuri ndio, lakini bado hakina ile uwezo wa kuweza kukupa faida kila mmoja mmoja. Kwa hiyo hakikisha kwenye maisha yako unafanya maamuzi. Kama endapo utafanya maamuzi yeyote yale ambayo utayasimamia, basi hautaweza kwenda popote ambapo utapafikia ukafurahia. Asante na uwe na